Ni Jambo Tanzania. Vumilia ametoka kusomea taarifa habari na kisha ukapata tafakuri. Baada ya habari nilikueleza kwamba saa ya pili ni zamu ya makao makuu ya nchi Dodoma, na Anet Andrew naona tayari yuko sawa kabisa. Anet, zamu ni yako na naona uko mahali kajua angavu kakifanya taswira ya Dodoma kuwa mithili ya wimbo alioimba Remi Ramadhani Remmy Mtoro Ongala. Kazi kwako asubuhi hii.
Asante Amini Anthony Mgeni, naona umemkumbuka marehemu mwanamuziki Remmy Ongala, na kama ambavyo umeeleza kweli kuna kajua angavu ambako kwa namna fulani kanatupiga piga, lakini kajua haka hakajaenda peke yake, pia kuna upepo ambao kwa namna moja ama nyingine pia nao unaleta kabaridi. Na nasi tupo katika eneo la Iyumbu hapa jijini Dodoma, na tumekuja kutembelea eneo ambalo sehemu ya mradi wa ujenzi wa nyumba 1000 ambao unatekelezwa na Shirika la Nyumba mkoani Dodoma, na hapa Iyumbu ni sehemu ambapo nyumba 300 zinajengwa hapa, lakini na majengo matatu ya huduma nayo yanajengwa hapa. Na katika hili nitakuwa na Haikamen Mlekio, huyu ni mkurugenzi wa uhandisi wa ujenzi wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC. Kwa ujumla tutazungumza naye kuhusiana na mradi huu wa ujenzi wa nyumba 1000 hapa mkoani Dodoma. Karibu.
Asante mtangazaji, kama ulivyosema, mimi naitwa Haikamen Mlekio, ni mkurugenzi wa ubunifu wa uhandisi na ujenzi wa Shirika la Nyumba la Taifa. Hapa kama ulivyosema.
Kwa kifupi pia tuanze kwa kupata taswira kwa kifupi kuhusiana na mradi wenyewe.
Sawa. Asante mtangazaji. Hapa tulipo hapa Dodoma, huu mradi unaitwa mradi wa nyumba 1000 ambao kwa awamu ya kwanza tumeanza na saiti mbili.
Yeah.
Kuna saiti ya Iyumbu na saiti ya Chamwino.
Ya Iyumbu ambayo ndio hii tulio.
Hapa tulipo sasa hivi ni saiti ya Iyumbu ambayo tunajenga nyumba 300 na majengo matatu ya huduma. Nyumba hizo 300 ziko za aina tatu. Kuna nyumba zenye mita za mraba 75 ambazo ziko 50, nyumba za mraba 100 ziko 100 na nyumba za mita za mraba 120 ziko 150. Na yale majengo matatu uliyosema ya huduma ni jengo la duka, jengo la shule ya awali na jengo la club house. Kwa ujumla hapa tutakuwa na majengo 303.
Tatu.
Na Chamwino tunayo majengo 100 na jengo la huduma moja.
Na kwa upande wa Chamwino?
Kwa hiyo tunakuwa na jengo 101. Kwa hiyo kwa awamu ya kwanza tumeanza na majengo 404.
Na baada ya kukamilisha hii awamu ya kwanza, majengo mengine hayo yanayosalia ambayo ni takriban 599 kwa hapa Dodoma pia mnatarajia kuyajenga katika maeneo yapi na yapi?
Sawa. Kwa sasa hivi awamu ya pili tutajenga majengo 325 pamoja na majengo ya huduma 6. Maeneo yale ya kule Mahoma, eneo la mji wa serikali pembeni kidogo kunayo tutarajia kujenga hiyo awamu ya pili, na awamu ya tatu tutajenga majengo 275. Kwa tutakuwa tumekamilisha majengo 1000 kama jina la mradi linavyosomeka, mradi wa nyumba 1000 Dodoma.
Na gharama ya mradi ikoje?
Gharama hii hapa tulipo sasa hivi mradi wa Iyumbu huu gharama yake ni shilingi bilioni 14.4 na ule wa Chamwino ni bilioni 7.
Na ujenzi ni kama umeshafikia asilimia ngapi? Kwa sababu naona kama hapo mlipo sasa mnatafuta renta kwa hapa Iyumbu.
Hapa tulipo kwa sasa tunatafuta renta pamoja na kupaua tumeshaanza. Hapa tuko kama 40%.
Na ambao sasa mnawalenga katika huu mradi wa nyumba 1000 Dodoma ni watu gani ambao mnawalenga?
Lengo kubwa la huu mradi kwanza ilikuwa ni kusaidia serikali. Serikali imehamia Dodoma, watumishi hawana mahali pa kuishi. Kwa hiyo shirika la nyumba likiwa kama liko ndio lenye dhamana ya kuwajengea wananchi nyumba, basi serikali nyumba hizi tunazijenga kwa ajili ya kuisupport serikali kuhamia Dodoma. Kwa hiyo nyumba hizi hasa kwa wafanyakazi wa serikali. Kwa hiyo mradi huu hapa utakuwa ni nyumba za kuuza, zote zitauzwa hizi, ili tupate sasa fedha kuzizungusha tuweze kujenga ile awamu zingine.
Zote zitauzwa.
Lakini zile za Chamwino tutazipangisha zote.
Tukiangalia hizi za Iyumbu ambazo umesema sasa mtaziuza kwa watumishi, gharama itakuwaje na labda malipo yanalipwa kwa awamu ama ni mfumo upi ambao utatumika ili kumwezesha mtumishi sasa ambaye mmesema amehamia Dodoma na anataka apate makazi ili aweze kumudu?
Huu mradi huu tutakachofanya ni kwamba mradi huu tutaukamilisha kabisa. Nyumba imeshakamilika. Mtumishi yule ataenda kwenye benki ya Azania, atakopa pesa kule, atakuja hapa, tutampa ufunguo na sisi atatupa fedha zetu.
Ni lazima iwe katika benki ya Azania.
Kwa sababu hizi pesa ni serikali, huu hela tumekopeshwa na serikali kupitia benki ya Azania.
Embu mtumishi ambaye anakusikiliza na anatamani kupata hizi nyumba, bila shaka pia anatamani kujua ubora wa hizi nyumba uko vipi, kwa sababu nikiangalia naona katika eneo la Iyumbu mmetumia hizi blocks ambazo tumezizoea zaidi wa Tanzania, lakini katika ule mradi wa Iyumbu ule mwingine ambao mmeutekeleza ambao uko nje ya hizi nyumba 1000, ule wa Iyumbu Satellite City, naona mlitumia zile tofali za kupachika hydroform. Ni kwa nini labda mmeamua kubadilisha aina ya tofali ambazo mnatumia, lakini pia hapo tupate kujua ubora wenyewe wa nyumba ambazo mnajenga?
Ndugu mtangazaji, kama ulivyoona hapa tulikosimama, kulia kwangu unaweza kuona aina ya kokoto iliyoko pale, kiwango chake ni cha hali ya juu. Matofali yetu umeyaona tu hata kwa kuangalia kwa macho yana ubora, lakini kwenye tulivyoenda kuyapima kwenye maabara yako kwenye kiwango cha MPa mpaka 12. Ina maana kwamba ile tofali ni gumu sana. Alafu kama ulivyosema mwanzoni tulijengea hydroform na sasa tunajengea matofali ya kawaida.
Yeah.
Ni mionjo tu, ule muonjo wa kule watu wengi hawakuuzoea, na tunapofanya ujenzi tunakuwa tunaangalia maoni ya wadau tunaowajengea nyumba. Wengi wamezoea nyumba za tofali na tukaamua kujenga nyumba za tofali, lakini matofali yale ni imara sana, zaidi ya mara tatu ya tofali za kawaida, lakini kitu ambacho watu hawakuwa wamekizoea. Kwa hiyo tukasema sasa tuweke mionjo ile ambayo wananchi wamezoea.
Kwa hiyo wanaotarajia kununua hizi nyumba wasiwe na shaka kuhusiana na ubora wenyewe wa nyumba.
Hapana mtangazaji, kama unavyoona kushoto kwako nyuma yako pale umeona pale tunamwaga zege za msingi. Msingi wenyewe tumeweka nondo kwenye msingi na jamvi lenyewe unavyoliona liko kwenye kiwango kikubwa sana.
Na ninaona mnapiga wenyewe pale tofali. Nikataka kujua ni kwa namna gani pia ninyi shirika la nyumba mnatoa fursa kwa wenye viwanda vidogo vidogo vya ujenzi hapa Dodoma, kwa sababu nadhani wako watu ambao wanafyatua tofali, lakini sasa naona mnafyatua wenyewe, hamuoni kama mmewanyima fursa baadhi ya watu wenye viwanda hapa Dodoma ili nao wangewaletea tofali kwa namna nyingine, nao mngekuwa mmewawezesha?
Mtangazaji, kama unavyoona hizi nyumba hapa ziko 300, zinahitaji tofali zipatazo milioni 1. Kwa hiyo tulipoanza sisi hatukufyatua tofali, ila tuliweza kuwapa wenzetu ambao wadau ambao wanafyatua tofali huko mtaani, na kwa kwanza tulitoa tofali 150,000, lakini yule supplier au wale masupplier hakuweza kukidhi hata kuleta hayo 150,000. Sasa tukaona kwamba kwa sababu serikali inahitaji hizi nyumba watumishi waweze kuishi, tukaja na ubunifu ambao sasa tufyatue tofali pale. Kwanza tutapata tofali zenye ubora, pili tutaweza kusevu gharama, kwa sababu serikali ya awamu ya sita ni sehemu ya kubana matumizi.
Nimeona umegusia swala la ubora wa tofali kwamba mkifyatua wenyewe mtapata tofali zenye ubora zaidi. Kuna namna yote mlikuwa mna mashaka kidogo na tofali ambazo mlikuwa mnazinunua?
Hapana, sio mashaka, kwa sababu kitu chochote kabla hatujakinunua lazima tuende tukipeleke maabara tuweze kukipima. Kwa hiyo kama hakikidhi hatuwezi kuleta, lakini kama unavyoona tofali nyingi mtaani ziko kidogo chini.
Kuna wakati tumekuwa tukisikia maneno kwamba nyumba mnazozijenga tayari zimeshalipiwa. Kauli hii ina ukweli wowote?
Sijakuelewa mtangazaji, naomba urudie swali lako.
Yaani kwamba nyumba ambazo mnazijenga tayari kuna watu wamesha book, kwa maana ya kwamba kuna namna wameanza kulipia. Kwa utaratibu ambao mnao, unadhani hizo kauli zina ukweli?
Hapana mtangazaji, hizi ni nyumba hazibukiwi, kwa sababu mradi kama huu, kama sasa hivi huu hatujaanza kuuza. Siku utakapopeleka sokoni Itatangazwa kwa vyombo vyote vya habari na Watanzania wote watapata habari na kila mtu atakuja atahudumiwa kadiri inavyomstahili.
Hebu tujikumbushe tena, tumesema kwamba huu mradi mnatarajia kukamilisha lini, huu wa awamu ya kwanza, ili sasa wanaohitaji nyumba pia waanze kujiandaa mapema.
Mradi huu unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi wa 6. Kwa hiyo Watanzania tutawatangazia kwamba sasa tayari mradi wetu uko tayari, waweze sasa kuja kuchukua fomu stahiki, wajaze maombi yao, yatakuwa yatapitiwa, wanaokidhi viwango vya yale maombi watahudumiwa.
Hebu tuangalie pia katika nyumba ambazo tayari mmeshazijenga na kupangisha. Kuna wakati alikuwa yakisikika manunguniko kwamba utaratibu wa ukarabati umekuwa ukichukua muda mrefu, kwamba mtu anaishi kwenye nyumba inachakaa sana bila kufanya ukarabati. Hebu tuone hivi sasa mnafanyaje katika kuhakikisha kwamba nyumba zenu baada ya kuwa mmezipangisha basi zinaendelea kuwa na ubora, ili kuweza kufahamu mtindo ambao mmeweka kuhakikisha mnakuwa mnafanya ukarabati mara kwa mara.
Ndugu mtangazaji, sasa hivi tumekuja na staili mpya ya matengenezo. Majengo yetu yote tumeyapitia, kila jengo lina mapungufu gani, na tumekuwa sasa tukatengeneza gharama ya matengenezo ya kila jengo. Kwa hiyo sasa tumeanza kutengeneza majengo, tunafanya matengenezo makubwa. Kwa mfano, ndugu mtangazaji, ukipita pale Medeli utaona yale majengo yanavyong'aa sasa hivi. Kwa hiyo tunakuwa tunafanya ukarabati mkubwa kwa staili hiyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi hapa tunatarajia kuanza mwezi huu kukarabati majengo ya kule Uru Moshi, kuna flat zetu kule. Tuna Keko pale Dar es Salaam, tunaenda kutengeneza majengo yale pale, yale majengo mengi ya Upanga yale tunaanza kuyakarabati, na hata kule Mtwara yale magodown nayo tunayakarabati. Kwa hiyo tumekuja na mpango mahususi kwa ajili sasa kufanya marekebisho makubwa ili nyumba zetu ziwe sasa katika ubora na kusiwepo tena malalamiko kwa wapangaji wetu.
Turejee kuhusiana na hili swala la mradi huu wa Iyumbu, kwamba hapa Iyumbu namaanisha na kwa Dodoma nzima pia, huu mradi wa nyumba 1000, kwamba baada ya kukamilika kwa huu mradi wa nyumba 1000 ambao mnautekeleza Dodoma, labda mtajielekeza pia katika mkoa gani kuhakikisha kwamba labda nako mnakwenda kujenga nyumba ama ni nini mipango yenu baadaye?
Mradi huu kwanza tunamaliza hapa Dodoma. Baada ya hapa Dodoma tukishamaliza, kwenye mpango mkakati wetu tumepanga mkoa gani unafuatilia baada ya huu.
Baada ya huu. Okay. Lakini pia tuangalie mradi wa nyumba 1000 mnautekeleza kwa kutumia mfumo upi? Mfumo wa ukandarasi ama mnatumia ule mfumo wa fixed account ama ni mfumo gani mnatumia? Labda ni kwa nini pia mmeamua kuchagua huo mfumo ambao mnakuwa mmeuchagua?
Asante mwenyekiti mtangazaji. Kwanza tukiri kwanza huu ni mradi mkubwa Shirika la Nyumba latekeleza kwa awamu hii ya 6. Na hizi fedha tumepewa na serikali na tumepewa hela ya kuanzia bilioni 20 kutekeleza mradi huu. Na mradi huu unatekelezwa kwa kutumia wataalamu wa Shirika la Nyumba. Michoro hii imechorwa na wataalamu wa Shirika la Nyumba. Ujenzi huu unatekelezwa na Shirika la Nyumba kwa sababu Shirika la Nyumba limesajiliwa na bodi ya makandarasi kama daraja la kwanza la ujenzi, daraja la kwanza la umeme, daraja la 4 mambo ya barabara, daraja la pili mambo ya plumbing. Kwa hiyo mradi huu unatekelezwa na kampuni za Shirika la Nyumba lenyewe.
Ni kwa namna gani sasa labda mnaokoa pia kiasi cha fedha kwa kutumia kandarasi zenu wenyewe?
Of course tungekuwa tuna kuchukua makandarasi wa nje au maconsultant wa nje wale washauri, tungelipa zile fedha, lakini sisi kwa kupitia mshahara ni sehemu ya majukumu yetu. Kwa hiyo tunakuwa tunapata saving kubwa sana.
Tulifika hapa majira ya alfajiri alfajiri kukiwa bado na kigiza, na Nataka kujua mradi huu mnautekeleza usiku na mchana ama ilikuwa ni leo tu imetokea?
Asante ndugu mtangazaji. Sisi tuna ile kauli ilikuwa nasema mwanzoni, ilikuwa nasema hapa kazi tu, lakini sasa kazi iendelee.
Yeah.
Sisi mradi kwa sababu ulianza tarehe 6 mwezi wa kwanza. Wewe mwenyewe mtangazaji umeona hapa tulipo. Kwa hiyo kazi kama ilikuwa tunafanya tu mchana, tusingeweza kufika hapa. Kwa hiyo sisi tunafanya usiku na mchana. Sio tu baada ya kupiga mabati tu hapa, tutakuwa tunafanya kazi usiku na mchana, kupiga plasta, kufanya finishing, kufunga madirisha, kufunga milango ili tuweze kuwahi huu mwezi wa sita ambao nimekueleza kwamba tunatakiwa tumalize huu mradi.
Sasa basi, kwa kumalizia tu uzungumze na mtumishi lakini na Mtanzania ambaye anakusikiliza, unamwambia nini hasa yule ambaye anangojea kuwa sehemu ya wanufaika wa nyumba hizi kwa ujumla tu, kwamba mradi utakamilika lini na taratibu zote kwa ujumla, tukiwa tunamalizia kipindi chetu.
Kwa kusema tu mtangazaji kwamba wananchi, wafanyakazi hasa watarajie majengo ambayo yamesanifiwa na Watanzania wenzao ambao ni wako Shirika la Nyumba la Taifa. Nyumba hizi zimesanifiwa kwa umaridadi mzuri na zina muonekano mzuri sana na zina nafasi nzuri sana ndani, na nyumba hizi tumeziimprove sana, zitakuwa na kwenye magrili kwenye madirisha kama zile za kule zilikuwa hazina, lakini hizi tumeziimprove kwamba zina magrili kwenye madirisha. Nyumba hizi zimekaa kwenye viwanja vikubwa. Viwanja hivi hapa ni kuanzia square mita 600 na kuendelea. Kwa hiyo mtu ambaye anataka kuchukua hizi nyumba zetu kununua, hasa hizi hapa Iyumbu, atarajie kwamba atapata nyumba ambayo ni bora, nyumba iliyo kwenye uwanja mkubwa, nyumba ambayo ina ulinzi wa kutosha.
Raful, tukiwa tunamalizia kipindi chetu, bila shaka mtazamaji anapata fursa ya kuziona hizo nyumba zenyewe ambazo zinaelezwa na ubora wake. Na sisi ambao tumefika hapa tumepata fursa ya kuingia ndani ya hizi nyumba, tumeona tofali, tumeona aina ya ujenzi, tumeona tofali zake zina kiwango kama ambavyo mpiga picha wangu hapa Raful Kinara anavyokuonyesha nyumba zenyewe. Na katika eneo hili la Iyumbu ni nyumba zipatazo 300 zinajengwa hapa katika awamu ya kwanza. Nyumba 300 lakini na majengo matatu ya huduma. Na umeweza kumsikia mhandisi Haikamen Mlekio akikueleza ubora wa nyumba zenyewe zinazotekelezwa, na ni matarajio mwezi wa sita, umesema kama sijakupata vibaya, ni matarajio mpaka itakapofika mwezi wa sita basi ujenzi huu utakuwa umekamilika na tayari watumishi wa umma wataanza kunufaika, kwa maana ya kwamba sasa nyumba hizi zitaanza kuuzwa. Kutoka hapa Iyumbu sisi hatuna la ziada. Kwako Amini Anthony Mgeni na Vumilia Mwasha ili kuweza kumalizia sehemu ya Jambo Tanzania.